Mungu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu na uwezo, nakuita Bwana ukapate kufufua moyo wangu, Bwana wa ajabu, ukapate kuniondolea Bwana majanga zote, ukapate kuniondolea mauti zote, Mungu wa ajabu. Jehova Jire, siku ya leo Bwana natazamia msalabani kwako na kutazamia wewe peke yako Bwana, kwa sababu wewe ndio fufuo na wewe ndio maisha maishani mwangu, Bwana wa ajabu. Jehova Jire, pasipo wewe mimi si kitu siku ya leo Bwana. Ndio maana siku ya leo Bwana nakukaribisha maishani mwangu, Ebeneza wa ajabu, ukaniongoze Bwana kwa njia lako takatifu, ukaniongoze Bwana nikafuata andiko lako ambalo litaniongoza kila siku maishani mwangu Bwana. Jehova Jire, ulisema kwamba unaenda lakini utatumia msaidizi ambaye atatuongoza kila siku, ambaye atatufunulia zile vitu ambazo zimefichika, na huyo ni Roho Mtakatifu, Mungu wa ajabu. Siku ya leo Jehova Jire na kuita Bwana wa ajabu ukapate kuniongoza. Tuma Roho Mtakatifu Bwana akapate kuniongoza katika njia zako safi, akapate kunionyesha zile vitu mazuri ambayo nastahili kufanya Bwana. Nisifanye vitu Bwana kwa fikra zangu Bwana, bali nikaongozwe na Roho wako Mtakatifu Bwana kwa njia ambayo ni safi, Ebeneza wa ajabu. Watu wakiniona Bwana akalione jina lako Ebeneza. Watu wakiniona Bwana akaone bingu lako Jehova God, kwa sababu Bwana umenitengeneza Bwana nikawe mtu siku ya leo Mungu wa ajabu. Kwa Bwana ulinisaidia Bwana kutokana na mikono ya ujana my Father, kutokana na vitu mabaya Bwana, kutokana na mihadarati Bwana, kutokana na vitu zisizofaa Bwana wa ajabu. Na siku ya leo Jehova Jire umenitengeneza nikawa mtu ambaye anaonekana my Father. Ndio maana nakutukuza Bwana, kuinua Mungu wa ajabu, nikisema ni wewe peke yako ambao unastahili maishani mwangu Ebeneza, kwa sababu Bwana kama si nguvu zako Ebeneza kunisaidia siku ya leo Jehova Jire singekuwa mtu tena Bwana. Kama si nguvu zako Bwana kuninasua Bwana siku ya leo Jehova Jire ningekuwa nimekufa ndani ya dhambi. Kama si mkono wako Bwana kunionekania siku ya leo Bwana singekuwa mtu tena. Kama si mkono wako Bwana kunionekania siku ya leo Bwana singekuwa mtu kutamanika, bali kwa nguvu zako Ebeneza umenitengeneza tena Bwana, umenitengeneza Bwana wa ajabu, na bado unazidi kunitengeneza Bwana wa ajabu. Na kuomba Adonai, usiniache Bwana, usiniache Jehova Jire, usiniache nikazame, usiniache Bwana nikapotee, usiniache Bwana kanicheke, usiniache Bwana nikaonekane mtu ambaye haifai, usiniache Bwana nikaangukie dhambi, usiniache Bwana nikaangukie vitu za dunia. Ndio maana Mungu wa ajabu na kuita tu Adonai, ukaachilie nguvu zako, ukaachilie Roho wako Mtakatifu akapate kuniongoza Bwana, akapate kunionyesha vitu zako ambazo zinastahili maishani mwangu. Ebeneza wa ajabu, peke yako nakutamani maishani mwangu. Mtazamaji wetu, namtukuza Mwenyezi Mungu kwa kuwa amekuwa mwaminifu siku ya leo maishani mwetu, na kuomba ukaambie Mungu ya kwamba akachukua shukrani maishani mwako, akakuongoze kwa njia lake safi, ili wakati neno lake linapokuja likapate mahali pa kutua. Siku ya leo ningependa kuongelea mada ambayo inasema kwamba we can rise again, twaweza kusimama tena. Nataka kuongelea kitabu moja, kitabu cha John chapter 11 ambayo inaongea kuhusu Lazaro. Unapata kwamba kunaye mtu ambaye alikuwa anaitwa Lazaro, na wakati alikuwa mgonjwa, madada zake wakaenda kwake Yesu akamwambia kwamba rafiki yako ambaye anaitwa Lazaro ni mgonjwa. Lakini Jehova Jire alikawia kwa siku 4, jambo ambalo lilifanya Lazaro akapata kufa, hadi wakapata kumzika Lazaro. John chapter 11 verse 5 inasema kwamba now Jesus loved Martha and her sister and Lazarus. So when he heard that Lazarus was ill, he stayed 2 days longer in the place where he was. Then after this, he said to his disciple, "Let us go to Judea again." The disciple said to him, "Rabbi, the Jews are just now seeking to stone you, and you are going there again." Jesus answered, "These are not 12 hours in the day?" Verse 14 asema, then Jesus told them plainly, "Lazarus has died. And for your sake, I'm glad that I was not there, so that you may believe. But let us go to him." So Thomas called the twin, said to his fellow disciple, "Let us also go, that we may die with him." 17.
Now when Jesus came, he found that Lazarus had already been in the tomb for 4 days. Bethany was near Jerusalem, about 2 miles off. And many of the Jews came to Martha and Mary to console them concerning their brother. So when Martha heard that Jesus was coming, she went and met him. But Mary remained seated in the house. Remained seated in the house. But even now, Martha said to Jesus, "Lord, if you have been here, my brother would not have died. But even now, I know that whatever you ask from God, God will give you." Jesus said to her, "Your brother will rise again." Martha said to him, "I know that he will rise again in the resurrection the last day." Jesus said to her, "I am the resurrection and the life. Whoever believes in me, though he die, yet shall he live. And everyone who lives and believes in me shall never die. Do you believe this?" She said to him, "Yes, Lord, I believe that you are the Christ, the Son of God, who is coming into the world." Wakati Yesu alifika mahali pale, alipata kwamba Lazaro ashakufa. Na kina Martha na watu Martha na Mary dadake na wale watu ambao walikuja kuwasaidia katika maombolezi walikuwa wamejua kwamba huyu ameshakufa kwa sababu alikuwa ameshawekwa in the tomb. Lakini Yesu akamwambia kwamba mimi nishafika na mimi ndio uzima, na yeyote aniaminie hatafa bali atapata kuishi. Lakini Martha akamwambia kwamba huyu ashakufa, saa zingine tu atafufuka siku ya Kiyama. Lakini kwa sababu hakujua kwamba mwenye uzima ashafika, mwenye uzima ameshaleta maisha, akamwambia kwamba he can rise again. Hata wewe mtazamaji wetu, nataka nikwambia siku ya kwamba unaweza simama tena, unaweza fufuka tena, kwa sababu Jehova Jireh hakukuja kwa sababu ya wale watu wazuri, bali alikuja kwa sababu ya wale watu wabaya. Wakati aliambia Martha kwamba nimekuja ili nikalete uzima mahali hapa, wakumwamini kwa sababu walijua ya kwamba yake yameisha, kwa sababu washamzika, wamemfunga sanda. Lakini kwa sababu Jehova Jireh hakuangalia yale ambayo alikuwa amemfunga nayo. Mtazamaji wetu, unaweza fungwa na vitu za maisha kama vile walivyofunga Lazaro na sanda, wakapata kufunga maisha yake kabisa. Hata we mtazamaji wetu unaweza funganishwa na vitu za dunia, ukafunga na mihadarati, ukafunga na usharati, ukafungwe na vitu mabaya, ukafungwe na dawa za kulevya, ukafungwe na pombe, hadi ukawe mtu ambaye analala katika mitaro. Lakini Jehova Jireh anasema kwamba sikukuja kwa sababu ya wale watu wazuri, bali nilikuja kwa sababu ya watu wabaya. Anasema kwamba nimekuja kwa sababu ya wabaya, nimekuja ili wale wabaya wakapata maisha mazuri. Ndio maana siku ya leo mtazamaji wetu, nataka nikwambia kwamba kwa sababu ameshafika siku ya leo, yale maisha yako ambayo yanaonekana mabaya atayatengeneza tena. Atasema ataleta maisha maishani mwako. Wakamwambia kwamba Lazaro ashakufa, sasa ingine atafufuka tu siku ya Kiyama, lakini alisema kwamba nimeshafika mimi hapa. Siku ya leo mtazamaji wetu, Yesu anasema kwamba nimefika, mimi ndio uzima, mimi ndio maisha. Yeyote ambaye ataniamini atafa tena, bali atafufuka nami. Tutafufuka tena siku ya leo. We can rise again tonight. We can rise again tonight. Unapata kwamba in the book of John chapter 11 verse 35, Jesus wept. Yesu akalia kwa sababu ya ile urafiki ambaye alikuwa nayo na Lazaro, kwa sababu ya ule the relationship that he had with Lazarus. Unapata kwamba in the book of Lazarus, in the book of John chapter 11 verse 40, Jesus said to her, "Did I tell you that if you believe, you will see the glory of God?" So they took away the stone, and Jesus lifted up his eyes and said, "Father, I thank you that you have heard me. I know that you always hear me, but I say this on account of the people standing around, that they may believe you sent me." When he had said these things, he cried out with a loud voice, "Lazarus, come out."
The man who had died come out, his hands and feet bound with linen strips, and his face wrapped with a cloth. Jesus said to them, "Unbind him and let him go." Mtazamaji wetu, walimchukua Lazaro wakamfunganisha, wakamvalisha sanda, wakamweka ndani in the tomb, wakaekelea mawe, kumaanisha kwamba yake imeisha. Mtazamaji wetu, siku ya leo wanaweza kufunganisha na maneno, kazi ikakuja ikakukataa, lakini Jehova Jira anasema kwamba nitakufungua. Anasema kwamba ili wakajua ya kwamba niko, wacha ukafufuke, kama vile alivyoamuru Lazaro akafufuke, hata nawe mtazamaji wetu atakuamuru siku ya leo ukapate kusimama tena. We can rise again tonight if you believe in him, being that is a resurrection unto our hearts. Haijalishi nini hiyo ambayo tumetenda, haijalishi ni mapito gani ambayo unapitia, bali anasema kwamba nimeshafika, nimeleta uzima, nimeshafika, nimeleta ufufuo maishani mwako. Ndio maana siku ya leo mtazamaji wetu, pata kuweka mtazamo wako kwake Mwenyezi Mungu, kwa sababu anasema kwamba nimekuja kwa sababu wale wabaya, bali sikukuja kwa sababu wale wazuri. Alikuja ili tukapate uzima kupitia mwanao Yesu Kristo. Alikuja ili tukapate uzima, tukachane na zile vitu ambazo zimetufunganisha. Kwa siku ya leo unapata ya kwamba watu wanakuja matanga yako, wakakuja kaone kwenyu kulikuwa na vitu gani, hadi wakachukua vitu mingi wakaweka mahali pale. Lakini siku ya leo mtazamaji wetu, pata kujua tu ya kwamba Jehova Mungu ako nawe na atakutendea vitu mazuri maishani mwako. Ukimwamini yeye atapata kuonekania maishani mwako. Ukimwamini yeye atapata kuokoa, atapata kukuokoa, atapata kufufua maishani mwako. Mahali popote ambapo ulikuwa umezama ndani ya dhambi, mahali popote ambapo ulikuwa umeanguka, mahali popote ambapo alikudhihaki, mahali popote ambapo alikucheka, siku ya leo Jehova God anasema ya kwamba nimeleta maisha kwako siku ya leo mtazamaji. Ni siku njema ambayo Mungu anatengeneza maishani mwetu, kwa sababu ameleta maisha tena, ameleta vitu mazuri maishani mwetu. Wakati aliambia kina Martha hawakumwamini, hata nawe mtazamaji wetu, wakati watu watakuona, wataona wakati Yesu ashakutengeneza. Unapata kwamba Lazaro alikuwa pale katika kaburi, Yesu alikuwa anamtengeneza kwa sababu Mungu alikuwa amemweka mahali pale ili mwana wa Mungu akapata utukufu kupitia Yesu Kristo. Hata nawe siku ya leo Jehova Jireh atapata utukufu juu ya maisha yako, ikajulikana ya kwamba uko hai. Wakikuona ukitembea tena, wale ambao walisema kwamba utastahili tena, wale ambao walisema kwamba wewe si mtu, wakikuona kwamba ukitembea watakuuliza kwamba Mungu wako yuko wapi? Lakini siku ya leo mtazamaji, utakuwa na nguvu kuambia kwamba Mungu wangu yuko hai, anaweza kutenda tena. As in the book of Revelation chapter 12, tulimshinda shetani kupitia ushuhuda. Hata nawe mtazamaji wetu utamshinda shetani, utamshinda adui kupitia ushuhuda wako siku ya leo ambao unaenda kupata mahali hapa, kwa sababu ushaamini ya kwamba yeye ndio ufufuo na yeye ndio maisha. Wakati utaingia kwake atapata kutengeneza tena. Ni yeye pekee yake ambaye anaweza tena. Anasema kwamba hata kama walikucheka, hata kama walikuitanisha majina, lakini siku ya leo unaweza kuwa mtu tena, anaweza kutengeneza. Unapata kwamba kwa sababu Lazaro maisha ishamtoka, akabaki kuwa mtu akuitwa Lazaro tena. Wakamfunganisha sanda, wakamweka ndani ya kaburi, kumaanisha ya kwamba yake ameisha, yake ambaye alikuja kufanya hapa duniani ameisha. Lakini Jehova Jireh alisema kwamba nimeshafika, nitaleta mwanzo mpya, nitaleta mtazamo mpya, nitaleta mwanzo mpya tena maishani mwake. Na hata we mtazamaji wetu, hata kama amesema kwamba ustahili tena, ataleta mwanzo mpya katika huduma lako, ataleta mwanzo mpya katika kazi yako, ataleta maisha tena katika ndoa yako, ataleta mtazamo mpya. Wakasema kwamba ndoa hili tunatamani tuwe na ndoa kama hili, tunatamani tuwe na kazi kama hii, tunatamani tuwe na huduma kama hii, kwa sababu Jehova God atatufanya tukasimame tena kupitia jina lake Adonai. We thank you, Jehovah God, tonight for your word. Kwa sababu Bwana ajabu nasema kwamba ulikuja kwa sababu ya wale wabaya. Mtazamaji wetu siku ya leo usijiulize kwamba ama usijiambia kwamba nimetenda mabaya. The grace is here, the grace is sufficient tonight. The grace for your salvation. The grace to remove you from the sick bed. The grace of healing is here now. Just trust with me and have faith tonight.
And the living God is going to do something great unto your heart. Kwa na imani tu siku ya leo, na Mwenyezi Mungu atatenda kitu maishani mwako. Mwamini yeye peke yake, kwa sababu yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Amini nami wewe ambao unapitia changamoto, amini nami usiku ya leo, wewe ambao unaona kwamba ustahili tena. Amini nami wewe ambao umepitia magonjwa kwa siku mingi. Amini nami wewe ambao huduma lako linadidimia. Amini nami wewe ambao unaona kwamba wokovu wako wa kwanza unapotea. Amini nami wewe ambaye ndoa yako inasumbua. Amini nami na Jehova Jireh ataleta maisha tena. Ebeneza, we thank you for your word. May you remember our viewers tonight. There is someone, Jehovah God, at the sick bed tonight. Anakuhitaji ukamguze tena Bwana. Ulisema kwamba magonjwa haya si kwa mauti, bali ili mwana wa Mungu akapate utukufu. Na hata mimi nasema kwamba changamoto ya mtazamaji wetu siku ya leo si ya kumwangamiza, bali ni ili jina lako likapate utukufu. Mguze tena Bwana, mguze tena Adonai. Kwa jina lako safi Ebeneza, unastahili kuinuliwa, kwa sababu Bwana unaenda kuwapa ushuhuda, unaenda kuwapa maneno. Kwa jina lako litapata kuinuliwa na kutukuzwa kupitia huyu mtazamaji wetu ambao unaenda kuguza Bwana. Niponye huyu mtazamaji Bwana, ponya kazi yake, ponya ndoa yake, mponye sasa Ebeneza, ukamtoe kwa yale yote mabaya anayo anapitia, kwa sababu mapito haya ni kwa muda tu, unaenda kuyatenda maishani mwetu Bwana. Jehovah God my Father, pata kumguza Mungu ajabu, for your sword is sharp. Achilia panga yako Bwana, likapate kuondoa magonjwa, likapate kuondoa vitu zote mabaya. Kwa jina lako safi nimeomba nikiamini.